Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, ameiagiza Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania, yaani TOSCI, kwenda kuwakamata na kuwashikilia wauzaji wote wa mbegu bandia kwa mujibu wa sheria. Ameeleza hayo leo jijini Dodoma wakati akizindua bodi ya wakurugenzi.
Yes, mwanasheria, hakikisha una coordinate na TAKUKURU. That is economic sabotage. Umenielewa? Lakini yani yule awe mfano kwenye hii nchi. Yani mtu mwenye courage ya kwenda kuuza mbegu feki ndani ya Nane Nane, yani yule awe mfano. Na muongee na mkoa, si ni Mbeya? Sawa, nitawasaidia kuongea na RC wa Mbeya. Yani huyo mtu ashtakiwe kwa mujibu wa sheria za TAKUKURU. Mmenielewa? Lakini najua watu watasema oh nini, lakini yoyote anayeuza mbegu feki kwenye nchi hii, anayeuza madawa feki kwenye nchi hii is a killer. Kwa hiyo huyo wa Mbeya tuliyemkamata awe mfano ili iwe lesson kwa watu wengine. Na kama anauza pesticides, TPHPA waandikieni afutiwe leseni ya pesticide. Chochote anachofanya biashara ndani ya sekta ya kilimo aondolewe. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo maana yake tunaanza kuzalisha sasa. Tunaanza na mahindi. Na nyinyi lazima TOSCI mshirikiane na TARI kwa ajili ya kuzitambua, kuzihifadhi. The process should not be decentralized. The process should be centralized, kwa maana ya nyinyi wote kushirikiana. Sio kila mtu anasema hili sio jukumu langu.